Ndiyo. Ndiyo bana. Ndiyo.
Desemba 15 mwaka 2022, Chama cha Walimu Tanzania CWT kimefanya mkutano wake mkuu ambapo mgeni rasmi katika mkutano huo alikuwa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ambaye aliwakilishwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako, ambaye alisoma hotuba ya Makamu wa Rais kuwakilisha nafasi hiyo. Na katika hotuba hiyo ametoa maelekezo kwa wizara pamoja na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha wanakamilisha taratibu za kuwalipa walimu madai yao ya mishahara na yasiyo ya mishahara.
Katika kipindi cha miaka miwili, jumla ya walimu 161,438 wamepandishwa vyeo na walimu 15,160 wamebadilishiwa vyeo baada ya kujiendeleza kielimu. Lakini pamoja na hatua hizo ambazo serikali imefanya katika hili na kuagiza Waziri wa Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuhakikisha mnatoa kipaumbele kwa walimu ambao wanakaribia umri wa kustaafu. Na waagiza wakurugenzi wote wa mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha wanakamilisha taratibu za kuwalipa walimu madai yao ya mishahara na yasiyo ya mishahara haraka iwezekanavyo. Aidha, wapo walimu wengi ambao tayari wameshastaafu na wanahangaika kufuatilia madai yao mbalimbali kwenye halmashauri, na kila siku wanapigwa danadana, njoo leo, njoo kesho, njoo mwezi ujao na kadhalika. Hili kwa kweli hapana. Narudia tena, hapana. Walipeni madai yao yote ambayo ni halali kabla ya kustaafu. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, fuatilia hili, wasimamieni ipasavyo wakurugenzi wa halmashauri. Na hapa samahani, naomba mniwie radhi, maana sasa ukiwa na kofia mbili ndio shida. Naomba nirudi kwenye nafasi yangu kama waziri mwenye dhamana ya kazi. Na mimi hapa niseme kwamba nimepokea maagizo haya ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nimeyapokea kwa uzito huo huo kama ambavyo nimeyasoma. Na naomba niseme mbele yenu kwamba maagizo haya tayari, wakati napitia hii hotuba nilivyofikia kwenye hiki kipengele, tayari nimeshamwagiza mkurugenzi wangu aniandikie barua leo leo, ninayashusha kwa maandishi kwa mawaziri wote wanaohusika wajipange kuyatekeleza. Naomba niendelee kusoma hotuba ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ndugu walimu, sitarajii kuona kwamba walimu ambao ndio kioo cha jamii, walimu ambao ndio wenye weledi, walimu ambao katika watumishi wa umma ndio wenye nidhamu ya hali ya juu, alafu leo mfanye nini? Sitarajii hata kidogo. Sitarajii hata kidogo.
Na sisi tuahidi ndani ya serikali yetu, walimu tuko imara, tutachapa kazi, tutakwenda kulingana na taratibu zetu za kiutumishi ili tuweze kuhakikisha wasomi wanaongezeka nchini, tunapata wataalamu na tunapata kukua kwa uchumi kupitia kwa wataalamu ambao tumewatengeneza sisi walimu. Tunashukuru sana.
Kwa heshima kubwa na unyenyekevu wa kipekee na kama watetezi wa maslahi ya walimu nchini Tanzania, tumepokea maelekezo hayo, lakini kwa dhati ya mioyo yetu tutaendelea kuleta shauku ya walimu mbele ya meza yako. Ni imani yetu kwa maelekezo yako, nasaha zako, ushauri wako, maonyo yako na kila jambo ulilotueleza tutakwenda kuyasimamia kwa mujibu wa katiba yetu, katiba ya nchi, Na sheria za nchi yetu pendwa Tanzania.